Tupo na mke wa marehemu, tunataka tujue taarifa kidogo, marehemu alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka umauti unamfika? Pole.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Kwanza marehemu alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka umauti umemfika?
Marehemu alikuwa anasumbuliwa haswa mguu. Chanzo ni mguu, alijichoma na msumari. Kwanza alipata changamoto ya macho
Muda gani?
kwa muda kama miezi 4 hivi au 5. Kaenda hospitali katumia dawa, macho akawa yanaendelea vizuri. Akapata changamoto, alijitoboa na msumari, ndio chanzo cha ule mguu. Akapata kidonda, chelewa kuchoma tetenasi. Kaenda hospitali akachoma tetenasi ya Kinondoni Shamba. Alipofika pale hali ikawa sio nzuri, tukapewa transfer kwenda Mwananyamala.
Huyo ambaye amejichoma na msumari.
Alichukua siku 3 nyumbani hajachoma tetenasi. Kukatokea kama kiuvimbe cha kipele, tukakitumbua, kikatokea kidonda. Kile kidonda kikawa kinasambaa. Tulipopewa emergency Mwananyamala, tumekwenda kumweka pale, wakampima pima. Unajua hospitali ukishaenda, wakampima figo, wakasema zimeanza kuwa na uchafu na sukari yake ikawa juu, pressure imemsababishia macho tena asione tena.
Kutokana na hivyo hivyo kujichoma msumari.
Ndio ilikuwa chanzo tena hicho. Ikabidi tena wampe transfer arudi Muhimbili, tuje tukae kama siku 7 tuende Muhimbili. Sasa kabla ya hapo mauti imemkuta. Aliamka vizuri tu asubuhi, kanywa uji, anataka kwenda kuoga. Hapana, tumesharudi nyumbani. Ni jana hiyo sasa. Kati ya zile siku 7 jana sasa ndio imemtokea hivyo. Sema tunamwandalia uji kanywa, andalia maji ya kuoga aende kuoga. Atoka nje mwenyewe, kavaa nguo mwenyewe, anachukua mswaki apige, kakaa kwenye kiti, ndio muda huo huo mauti umemkuta.
Pole sana.
Asante.